Na mtazamaji, chama cha muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kitafanya mkutano mkubwa jijini Nairobi katika uwanja wa Kamukunji siku ya Ijumaa kwa ajili ya kuajiri chama cha ODM, na Raila Odinga anatarajiwa kutangaza kuhusu maandamano aliyoyaahidi mwaka huu wa 2024. Pia ilifichuka kuwa kinara mkuu wa upinzani Raila Amolo Odinga atatoa njia ya kusonga mbele kuhusu maandamano hayo dhidi ya Ruto. Nikiweza kunukuu taarifa hiyo iliyochapishwa na gazeti la Nation, apart from joining forces with petitioners in some of the public litigation cases, the coalition is said to be considering calling for a fresh round of street protest similar to the ones it staged last year before agreeing to initiate talks with the government. Mr. Odinga has since lined up a major political rally in Nairobi on Friday at his historic Kamukunji grounds. ODM officials said the political jamboree will double as a membership recruitment drive that the party has been running in the last couple of weeks across the nation. Hata hivyo, inaweza kubainika kuwa Raila na wenzake jana walitishia kuanzisha tena maandamano nchini kote iwapo serikali iliyopo madarakani itashindwa kuwasikiliza Wakenya na kufuata matakwa yao kuhusu gharama ya juu. Raila pia amelenga sana kushinikiza utawala uliopo kuhakikisha kwamba wanapunguza gharama hiyo ya juu ya maisha ambayo haiwezi kuvumilika kwa sasa, na pia kuepuka kuwakandamiza wananchi wa Kenya kupitia ushuru mkubwa.
Ya maisha.
Letu kama Simulizi Media ni kutaka amani na umoja kote nchini udumishwe. Furahia kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.